Nipo Hyatt Regency. Nipo na shabiki wa Simba, mnazi wa Simba, Aggy. Mambo vipi bwana?
Poa, mambo vipi?
Kwema.
Kwema kabisa.
Hatua kubwa hii. Basi ya tatu Mo ameshusha. Watu wanasemaga Mo ana hela na nini. Leo ameweza kushusha basi mpya nyingine.
Hawa ni wadhamini wapya wa Simba wanaitwa Africarriers. Ya wameidhamini Simba kwa zaidi ya shilingi milioni 800 na wanatoa mabasi matatu ambayo itakuwa basi ya timu kubwa ya wanaume, basi ya Simba Queens, watatoa pia na basi ya timu ya vijana. Kwa hiyo nafikiri ni udhamini mkubwa. Tumeongeza korokoro lingine. So wanasema kwamba ni makorokoro, sisi tuna makorokoro. Kwa hiyo sisi tumeongeza korokoro lingine. Kwa hiyo nafikiri ni maendeleo makubwa kwa soka letu na kwa timu yetu.
Basi tatu hii ni hatua kubwa sana kuelekea mtanangi wa kesho, inaweza ikawa chachu sasa ya Simba kuweza kupata matokeo dhidi ya Yanga ikiwa ngao ya hisani, na historia tunaona wanafikaga mpaka mikwaju ya penati na katika ushindi wa dakika 90 ni mara chache sana.
Ya mpira unachezwa uwanjani na mpira ni dakika 90 na always kwenye mpira huwezi kukaa na historia. Historia inavunjika kwenye mpira. Ya aliyejipanga vizuri atapata matokeo. Kwa hiyo mimi na imani kwamba kutokana na haya yanayotokea na the way timu inavyofanya na klabu wanavyokuwa wanafanya kwa upande wao, tunavyokuwa tunapata wadhamini, hii inaleta ari na hamasa kwa klabu yetu, kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo na yenyewe pia italeta hamasa na chachu ya kupata ushindi kesho. Kwa hiyo mimi na imani kwamba kwa mchezo wa kesho tunaweza tukacheza vizuri na kutoka na ushindi na tukachukua hilo nini ngao ya jamii.
Umekuwa mmoja wa watu ambao wamekuja kushuhudia uzinduzi wa basi. Neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao hawajapata nafasi ya kuja hapa, lakini wewe umekuwa balozi wa kuweza kuja hapa kuweza kuwakilisha wenzako.
Nimeliona basi jipya bado kabisa limetolewa kwenye makaratasi, nimeweza kuingia hadi ndani, nimeona basi zuri. Kwa hiyo wana Simba waendelee kuisupport timu yao, mambo makubwa yanazidi kuja Simba, na kikubwa waombe dua kwa ajili ya ushindi wa kesho ili tuweze kupata ushindi. Na tunapoanza ligi vizuri, yani tunapoanza mwanzo wa ligi vizuri ndivyo na mafanikio yetu yanapokuwa mazuri kuelekea huko mbele. Kwa hiyo mimi nawaomba pia kesho wajitokeze kwa wingi sana, waje uwanjani, waje kuisupport timu yao kwa sababu timu yao inafanya vitu vizuri, tumefanya usajili mzuri. Tuwaone wachezaji wetu kesho tutaperform vipi, na mechi ya kwanza kabisa hiyo tunakutana na mtani wetu. Nafikiri itakuwa ni game nzuri. Kikubwa waendelee kuisupport timu yao kwa mambo mazuri yanayofanyika.
Nikushukuru sana.
Asante.